Nimefurahi kukutana na nyie. Nimepewa namba yenu na Chris. Ameniambia nyie ni watu wa kazi, hivyo nataka tufanye kazi. Nafikiri kuna sekeseke ya binti aliyebakwa. Ile mission ilikuwa inanihusu mimi na wakina Chris ndo alikuwa vijana wangu wa kazi. Hivyo imekuwa ngumu kwao kwa sasa hivi kwa sababu serikali inawafuatilia sana. Kuna maamuzi nilifikiria kuyafanya na ndio maana Chris alinipa namba zenu niwatafute. Nahitaji kumalizana na kila mmoja anayefuatilia mchezo wangu.
Hizo picha za watu unazo?
Ya, ninazo. Mmoja huyo na mwingine huyo hapo. Hao ndio watu wananiumiza sana kichwa changu. Hivyo nahitaji kummaliza mmoja baada ya mwingine.
Sawa. Mimi naona hii ni kazi ndogo sana. Ni kazi ndogo mno kwetu. Lakini sisi huwaga ni watata sana kwenye malipo. Kama endapo utaenda kinyume na sisi tulivyokubaliana. Kwa sababu kuibeba kesi ya mtu ni sawa na kuiweka rehani roho yako. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuuza roho zetu kwa ajili yako. Na tunapouza roho zetu, muda wote chochote kinaweza kikatokea. Unaweza ukakuta shuzi linahama kwa mjambaji, linahamia kwa mtema mate. Kwa hiyo hakikisha kwenye malipo unakaa vizuri mama.
Kijana, kuhusu malipo msiwe na shida juu ya hilo. Mimi na promise nitawalipa mara tatu ya kiasi tutakachokubaliana. Ila tu ninahitaji kazi yangu iende ninavyotaka.
Hatuhitaji maneno mengi. Acha tuifanye hiyo kazi. Lakini ukifanya tofauti na tulivyokubaliana, tofauti na malipo ambayo tumekubaliana, tutaanza na wewe.
Don't worry. Na promise kila kitu kitakaa sawa.
Ugumu wa maisha ndo unasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Ugumu wa maisha unasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Umasikini, yeah, yeah, yeah. Utaisha lini? Yeah, yeah, yeah. Umasikini, yeah, yeah. Kwani nimeandikiwa mimi.
Fimbo.
Naam.
Wewe wahi nyumbani. Mimi ngoja nikajiandae nielekee kituo cha polisi. Maana wale watu wameshakamatwa. Niende nione namna gani nitalishughulikia hili swala.
Sawa.
Yule demu wako vipi? Ulifanikisha lile swala?
Nilifanikisha wapi tu mizinguo.
Muda mwingine sometimes napanga mipango lakini inaenda kiongo.
Oh, Masela.
Wewe dogo.
Njoo hapa.
Oya wewe usinipande kichwani.
Wadogo, wewe hujaelewa au?
Yaani kwa nini nyie? Hebu acheni na mimi bwana. Kwa nini mnapenda kunizoea? Mmemsikia mimi mdoli au? Au mmekosa kazi ya kufanya?
Kwa hivyo dogo unamjua?
Oa, unakuja au je?
Siji.
Unanikumbuka vizuri?
Nakukumbuka ndio.
Ehe. Siku ile nilikuwa na ndege wangu nishamseti, nataka nimshenyetee kwa juu, ukaleta dharau, ukajifanya unaokota mawe unaturushia. Unanikumbuka vizuri?
Hivi unajua leo kanifanya nini mpaka wao unataka shahidi mavya?
O Mwashinge, kwa dogo alikurushia huyu. Afu dogo ndo yule alobeba kidogoli chetu, kile kisimu kidogo dogo. Ndo huyu dogo huyu.
Ah. Kumbe dogo imechezwa nayo eh.
Udogo ni mwizi.
Acha nipiganisha.
Dogo. Mbona kama namba 6 wewe kunachezea wapi? Chezea dimbani katikati hapo.
Sasa leo dogo umeatimba sawa?
Oya, unipiga nini bwana?
Sikugusi sana.
Ah.
Unajifanya mjanja sana.
Dogo leo mwali wetu, dogo mwali huyu.
Leo umeingia mtungu ya kibwengo. Hapa bendera ya chuma inapepea.
Bendera.
Kwani mbona nimekulipiga? Au sio?
Kwa hiyo unaamua nini?
Wa yule kima yule.
Samahani dada. Kuna kitu nataka nikuulize kwamba kuna.
Nyie ni kina nani? Na kwa nini mmeniteka? Hamjui kama ni kinyume na sheria kumteka mtu?
Sheria zimewekwa ili zivunjwe, ili wanasheria waifanye kazi yao. Wewe si mwanasheria? Fanya kazi yako.
Sawa. Kosa langu ni nini mpaka mniteke?
Oh. Swali zuri. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Unaenda wapi sasa? Ni kwa nini mimi nakuita ndani tuongee hutaki kunisikiliza? Ila unaona uko sahihi kweli au unanifanyia mimi? Mimi ni mwanadamu na haki zangu za msingi pia. Na wewe ni mume wangu, tambua hilo.
Nikusikilize kwa lipi Hajira? Mbona unataka kunichanganya? Sikiza nikwambie, nina mambo mengi sana ya msingi ya kufanya. Ujenzi unisumbue, mapenzi pia nisumbue. Wewe ni mke wangu tu. Muda wowote nitakuwepo hapa nyumbani.
Tambua umri ni namba. Na mapenzi yaangalii rika. Wewe ni mume wangu, utabaki kuwa mume wangu. Nina haki za msingi za kuongea na wewe. Kwa hiyo mafundo unaona ni wa muhimu kwako kuliko mimi mkeo.
So what? Sikiza nikwambie. Makoko, mimi na umri wangu siwezi nikakaa tukae tunadekezana na humu ndani kama watoto wakati mambo yanaenda. Nisikize nikwambie, kuna leo na kesho. Muda urudi nyuma. Au kuzuri, unajua kabisa mume wako ninakupenda na sijawahi kuwa na mwanamke mwingine unayofikiria. Makoko sijawahi kubadilika, Makoko ni yule yule.
Sasa kwa nini mume wangu kuwasaidia mafundi kuliko kunisikiliza mimi mke wako? Na ikiwa hicho unachoenda kukipeleka kwa mafundi ni mimi na wewe ndo tunakaa chini na kukipanga. Nina haki zangu kwako. Mimi ni mke wako Makoko, una haki kunisikiliza. Ila kivyovyote vile ninavyokutambua wewe mwanaume, sio bure Makoko una mwanamke.
Nimebadilika vipi? Na miguu minne. Na miguu minne sasa hivi. Ni kweli Makoko na mwanamke, mke wangu si Haji anajulikana. Dunia na wazazi wangu wote wanajua kwamba Haji ndio mke wangu.
Sikiliza nikwambie, acha niende nikawasaidia mafundi. Wameishiwa vifaa kule. Nikirudi hilo nalolihitaji litafanyika kwa uzuri na ustaarabu wake.
Lakini utambua unachokifanya sio haki, mume wangu. Okay, sawa. Mimi ndo niliwaagiza vijana wangu wakuteke, na nimefuatilia sana mienendo yako. Wewe ndo unajitia mwanasheria mashuhuri unaifuatilia kesi ya ubakaji wa yule binti Mazonge, na wewe ndo uko kimbelembele kwa kuwanyima vijana wangu amani. Hivyo basi, we huelewi ni kipi kilichomkuta Mazonge na ni kwa nini alifanyiwa vile. Ni binti malaya, mshenzi, binti ambaye hana adabu. Na kwa nini aje kuiba katika mashamba ya watu? Hivi anajua ni shida gani nilizopata na mume wangu? Yeye kama nani? Na kwa nini asiangalie type zake za kuchezea? Anaenda kucheza na mume wangu. Mume wangu mimi Hajira, mi wasichangii uchafu na watoto. Na hili ni fundisho kwa watoto wote malaya walioshindwa kulelewa malezi bora na wazazi wao na kutamani kuja kudandia vitu visiowahusu.
Mbona unaonekana wewe ni mtu mzima, inakuwaje unashindana na mtoto mdogo? Alafu nakushangaa, kwa nini usingedili na mumeo? Unaenda kudili na binti mdogo, maskini wa Mungu, binti hata ubobo wa shingo hujamtoka. Unawatuma watu waende kumfanyia vitu vibaya yule binti, binti wa kimaskini, binti mdogo bado anahitaji malezi. Kwa nini usingemuita kama mwanao ukamuonya? Maskini wa Mungu, bado mtoto mdogo. Ujisikii huruma? Ujisikii uchungu? Hebu vuta picha, wanaume wanne wakufanyia kitendo cha udhalilishaji kama walivyomfanyia Mazonge, wewe utajisikiaje?
Shut up your mouth. Mimi siwezi kufanyiwa uchafu kama ule. Ule uchafu unaofaa malaya. Ule uchafu unaofaa uwezo wa wanaume za watu.
Sawa, wewe unataka nifumbe macho sheria kukutetea wewe na ubaya ulioufanya. Je, Mazonge atamtetea nani?
Mwenye kisu kikali ndo mla nyama. Sasa basi, hii ni onyo ya mwanzo na mwisho. Mimi huwa simuonyi mtu mara mbili. Achana na taarifa au habari za kufuatilia kesi ya vijana wangu, la si ya hivyo tukio lililomkuta Mazonge wewe litakukuta mara mbili yake. Wale si wanne, sasa watakuja 14, na video zako nitazisambaza ziwe kama kivutio na utalii wa ndani. Kijana, mfungue wewe.
Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa.
Mbwela,
Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa.
habari yako?
Sio nzuri.
Samahani kwa usumbufu. Najua utaniona mimi nina kimbelembele na ni mwandishi wa habari mbea, lakini hapana, sipo hivyo. Mimi ni mtu mwema tu kwako, na kuna jambo ambalo nitaka kuzungumza, ila naomba nikuambie kwanza kuhusu hili. Watuhumiwa waliombaka mdogo wako kwa sasa hapo polisi.
Na kuanzia sasa faili lao linashughulikiwa kwa ajili ya kupelekwa kwa mwanasheria mkuu ili waweze kupelekwa mahakamani. Na wewe hapo ulipo upo katika harakati ya kuhangaikia kazi na kushughulikia kesi ya mdogo wako. Pamoja na hayo yote, kuna watu wametumwa kuja kukufanyia kitu kibaya.
Wanataka kunifanya kitu kibaya? Ni akina nani hao ambao wanataka kunifanyia kitu kibaya? Na kitu gani ambacho wanataka kunifanyia?
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?